Awe na hela. Yesu anaponya, awe na hela. Ukiona mtu yeyote, share yote mwenye simu ya WhatsApp, sijui Instagram, YouTube, hamna share hapo. Share hamna hapo. Share ajiseti sehemu, sio nini, subiri kamera, make roll action. Share hamna hapo. Sio mchongo huyo. Mashehe wote wana hofu na Mungu. Wote ukiutana nao, sawa alaikum, alhamdulillah. Inshallah shehe. Picha shehe, bida bida. Share na WhatsApp, share na Instagram, share na YouTube.
Exclusive interview, na leo niko na moja ya watu ambao wanafanya poa sana katika kazi zao za uambasada, kufanya vitu vingine vingi ambavyo vinaweka mjini. Anaitwa Issa Azam. Blaza, inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa baraka, alhamdulillah. Nawashukuru sana Watanzania wanaotusupport kwenye kazi zetu. Na tuchukue fursa hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, wote tuliowakwaza na kuwakera watusamehe sana. Na mimi nichukue fursa hii, watu ambao mmenikwaza basi nimeshawasamehe, alhamdulillah. Tukutana wewe tuongee tu, usiwe na hofu yoyote, kwa sababu hii dunia tunapita na maisha ni mafupi sana. Yeah.
Issa, tunakufahamu wewe ni mtu ambaye unaongea ukweli mara nyingi, mambo yanapokuwa yanatokea tofauti tofauti unaweka bayana, sio mtu kukaa kimya. Yani swala la watu ambao anasikia jambo mjini afu anakaa nalo moyoni. Sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, unapokutana na watu labda kwenye majambo yao unakosewa, unafanya hichi, ni kitu gani ambacho mwezi huu unajitahidi sana kuyaweka chini ama kuyaweka usiyazungumzie kwa watu?
Kutali sana kuwa mtu ambaye kesho yangu itakuwa ni nzuri zaidi, lakini huwezi kuwa eti wewe eti ukawa wewe ni mtu mwema sana au mnyoka sana, hapana. Lakini Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema sisi wote, vijana wote ambao tuko Dar es Salaam tunaishi hapa. Lakini mwezi huu ni mwezi ambao kila mtu ambaye nilomkwaza nakutana naye niomba msamaha, na ambao wako mbali basi kupitia media na nini wanisamehe sana. Mimi binadamu sijakamilika na mapungufu yangu, lakini wanangu wote ambao nawapenda basi Allah afanye wepesi kwenye kazi zao, na watu wote ambao wamenisaidia naheshimu sana mchango wao kwa mimi kufika hapa, ni juhudi zao za Watanzania, followers wao na mpaka kufika hapa. Kwa mimi nawapenda sana, lakini Allah anasema ukimwombea sana mwenzio heri basi anaanza na wewe, na ukiomba sana ubaya kwa mwenzio basi ataanza na wewe. Kwa mimi naombea sana wenzangu heri, Allah afanyie maisha yake marefu mazuri na apate riziki ambayo zisizokuisha. Na sisi kama binadamu hapa tunapita tu mbwembwe nyingi, lakini mwisho wetu sisi ni kaburini.
Okay, sawa. Nafahamu sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani na mambo mengi yanaendelea. Miongoni mwa watu ambao kwenye mwezi huu naweza kusema umekuja tofauti ni pamoja na bosi wa Wasafi kwa maana ya Diamond. Juzi kati hapa tulimuona alikuwa na event kwa maana mtoko wa Pasaka. Alikuwepo Christina Shusho pamoja na Rose Muhando aliwaalika pale. Na kitu ambacho kilitokea kwa baada ya yeye kusoma vifungu kwenye Biblia, watu walikuja kesho yake, watu wakaanza kureact wakasema kwamba inakuwaje kijana Muislamu unafanya hivyo, unasoma Bible mbele ya watu vile. Watu wakazungumza mengi sana. Kwa upande wako wewe, hili umelichukuliaje kwa upande wako?
Lile jambo la Pasaka lazima liende kipasaka. Hata ukimwalika pasta kwenye shughuli ya Kiislamu lazima aende shughuli ya Kiislamu. Yaani ukishakuwa bosi, mwekezaji, mkurugenzi, msanii, Diamond kwenye riziki yake watu wengi wamemchangia. Wakristo, Waislamu wote wamemchangia, wote ni shabiki zake. Diamond ni mtu ambaye kama president hana upande. Leo Mama Samia hata alikuwa hapa ataenda kwa sababu hana upande, na serikali yetu pia haina dini. Kwa hiyo Diamond lile tamasha lilikuwa ni kubwa sana, tamasha lenye umati na umati, watu wenye dini zao, watu wazima. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rafiki wa Kikristo na Waislamu, tena waliishi vizuri sana na kwa wema, na walisaidiana sana. Kwa sasa ukikuta mashehe wa mchongo, mashehe ni kutia brichi, mashehe ni kutia hina, mashehe ni kutia mistari ya nywele. Kwanza hakuna shehe anayevaa modo, hakuna shehe anayejiremba. Shehe wa kweli, shehe ukimwona unajua huyu ustazi. Shehe ana vitu.
Unamlenga mtu.
Ukiona shehe ajiremba sana, shehe hamna hapo.
Watu wanasema unamlenga mtu.
Hapo shehe hamna hapo. Na hakuna binadamu yoyote anaweza kumhukumu binadamu mwenzio. Hakuna. Na ndio maana ukaambiwaje, ukiona mapungufu ya mtu yoyote duniani, wewe kazi yako ni moja tu, kumuombea heri na Mwenyezi Mungu amnusuru.
Moja.
Basi. Na ukiona mtoto mwenzio amepata shida yoyote, Wewe usifurahi eti nashangaa. Unashangaa kwa nini una watoto, una ndugu? Kwa kazi yako ni kuomba heri. Ukitoa hukumu maana yake umechukua kazi ya Mungu. Wewe ndio motoni sasa. Ni ukianza kutoa hukumu wewe ndio motoni. Kwa hiyo Diamondplatnumz kazi alifanya ni nzuri sana, alikwenda pale kama mgeni mwalikwa, alialikwa, lakini iliyoandaa ile event ni media yake. Na media yake amewaajiri watu wa dini mbalimbali.
Isa.
Diamond amesaidia watu wa mbalimbali. Diamond kuna kusaidia hakuangalia Muislamu wala Mkristo. Kwamba eti leo Mzee Yobu ni Mkristo basi namfukuza hapa. Hajaangalia hicho kitu.
Sharifa anatuambia Diamond atuachie dini yetu. Sharifu Majini.
Dini yake aliitoa wapi?
Ishe na maana.
Hakuna shehe hapo maana wewe. Hakuna shehe.
Kivipi?
Hakuna shehe, shehe wa mchongo huyo.
Anaponya watu.
Hakuna shehe hapo.
Isa.
Sasa kama anaponya, mwambie awe na hela.
Unataka kusema Sharifa ana?
Mwambie awe na hela. Yeye si mganga, awe na hela.
Ni mganga tena?
Sasa si mganga mganga tu. Awe na hela. Yeye anaponya, awe na hela. Ukiona mtu yeyote shehe yote mwenye simu ya WhatsApp, sijui Instagram, YouTube, hamna shehe hapo. Shehe hamna hapo. Shehe ajiseti sehemu, sio nini, subiri kamera, make roll, action. Shehe hamna hapo. Shehe mchongo huyo. Mashehe wote wana hofu na Mungu. Wote ukiutana nao, sawa alhamdulillah. Shehe, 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 bida, bida. Shehe na WhatsApp, shehe na Instagram, shehe na YouTube, shehe anatia bridge, shehe huyo. Hamna shehe hapo.
Alikosea wapi labda?
Kwa upande wake iko sahihi. Kwa ana dini yake na upande wake. Ila dini ya Kiislamu haisemi hivyo eti ukamhukumu mtu. Hamna dini hiyo. Mashehe wote ni wamenyoka. Ungeniambia ungesema hapa kama kuna magwiji wameongea sawa. Anaambia mtu huyo anaongea msuna hata mimi simjui. Anakaa wapi? Simjui mimi ndio ananiambia Sharifu nani. Najua Sharifu ni watu wadogo, wana umri mdogo mdogo wale ambao wanazaliwa na Wakristo wanakuja na miujiza yao ndio masharifu.
Lakini video uliiona, lakini zile maneno alikuwa anayeongea.
Sijaona video. Mimi niache kutafuta hela kwa bana wanangu wala kupata kula na naangalia video ya huyo mtu. Nachukua muda huo muda gani? Niache muda huo wa ibada kupata uradi. Diamond amenipa kazi nigawe sadaka huko misikiti kibao. Nianze kufuatilia huko. Kweli?
Unaliacha.
Diamond anatoa riziki, angawa sadaka kwa Waislamu, ananunua majusua, analipa mishahara walimu wa mazuoni, anaweza. Kamsaidia nani? Katoa sadaka gani? Ajua dini yeye? Kasoma dini yeye?
Isa.
Kama kweli ni mganga, mtu wa kutibu, aitibu apate hela.
Ajitibu.
Apate hela. Niko pale.
Umekaa.
Masiala nini wewe?
Diamond
Platnumz, rais, mtu wa watu.
sio peke yako. Sio peke yako ambaye umeonesha kumuunga Diamond kwenye hili. Labda inawezekana labda watu Diamond labda haya maneno yamemnyong'onyesha, labda yamemfanyaje. Una lipi la kumwambia labda kupitia hili?
Diamond ni msanii mwenye roho 16.
16. Kivipi?
Yaani ukiua ukawa roho 4. Ukiwa roho 4 za ngapi? Kwa 16.
12.
Sasa acha masiala na yule mtu.
Hizi kivipi hizi? Watu
Tayari yani amekutana vita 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 vita, sasa akawa mwamba.
Oh.
Mwamba kabisa, simba huyo hapo.
Kasimama.
Alikuwa jita Didi tatu, Mondi bin Laden, Simba Dangote. Alipopata CV sasa zote Simba.
Simba. Imetulia hiyo.
Tayari hapo maana yake yani hapo ana roho 16 Diamond. 16.
16. Watu.
Mpige, mtukane, mdharau, baadaye anakuja bosi nisaidie. Yaani maneno kwa nitafuta kiki tu. Alafu wala ajali.
Kila nani hebu tutajie kila nani hapo?
Siwezi kuwataja na. Wengi sana wamesaidiwa na Diamond.
Tuliweke wazi tu labda tuwajue labda.
Wengi sana, wengi sana Mondi kawasaidia kwa sababu ya riziki. Na Diamond anachoamini yeye kwamba Allah anampa riziki yake ipitie kwake, hawape watu wengine. Na akwambia Diamond, akwambia Isa, kila binadamu ana umuhimu wake. Kila binadamu ana umuhimu wake. Hakuna mtu yote Diamond alomsaidia afu asiende.
Sie.
Kama hajaenda sijui huyo mtu ni mnafiki. Ukiwa Diamond amekusaidia na hujaenda, hujasogea, wewe ni mnafiki.
Mnafiki.
Utakufa na njaa vibaya, utakufa vibaya wewe.
Akiwemo Harmonize.
Me, I don't know kusomea kuongelea watu.
Ni kijana ambaye katoka Wasafi lakini huwezi kabisa.
Mimi siwezi kuongelea watu, siwezi kuongelea watu na nakataa sana. Siwezi kuongelea watu sababu CV yangu ni kubwa.
Influencer wa Diamond Platnumz kuongelea watu ni kitu kibaya sana. Au wafanye wepesi watu wote ambao wako kwa kazi zao, kwa kazi zao vizuri, na sisi tunawapenda sana. Na tukiwa kama moja ya kioo cha jamii cha Diamond Platnumz, sisi tumepikwa na Diamond Platnumz, tuwapende watu, tuwasaidie watu. Haipasi kumwambia mtu vibaya. Tunawapenda sana watu wote.
Okay, sawa. Turudi kwenye hili.